Hapa nipo Kigamboni Kibada. Leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa inauzwa kwa bei ya milioni 650. Umeona ukubwa wa eneo ni square mita 1000. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Kama unavyoona hili hapa ni jiko la nje na sehemu ya kupumzika, lakini pale kuna servants quarter vyumba viwili na choo cha public. Ghorofa ni hili. Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Hapa nimeingia kama unavyoona. Kama unavyoona, unaona? Hii hapa ni dining. Unaona? Hili hapa ni jiko lina makabati. Umeona? Sasa nikuchukulie vizuri. Hii ni sebule ya chini. Sebule ya chini, sebule ndogo ya chini. Hii hapa ni store. Sasa nikuchukulie video vizuri ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona? Funga. Hicho ni chumba. Hivi ni vyumba. Naingia kwenye chumba cha kwanza. Unaona? Chumba cha kwanza hichi hapa kikubwa kabisa. Ina full IC ambacho ni master bedroom. Unaona master yake hii hapa hii. Unaona? Hapa tunaelekea juu. Sasa hapa tunapanda kuelekea juu ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii ghorofa yetu ambayo inauzwa Kigamboni Kibada. Kibada ni kilomita 7 kutoka Kivukoni. Umeona? Hii sebule ziko mbili, umeona? Sebule ya kwanza hii hapa, sebule ya pili hii hapa. Umeona? Hii ni sebule kama unavyoona. Umeona? Sebule ni kubwa kabisa. Nyumba ni mpya. Nyumba ni mpya. Unavyoona, nisimame kwa huku ili ujionee vizuri zaidi. Umeona? Hii hapa. Sebule ni kubwa, na hapa na kupeleka tena kwenye sebule nyingine ambayo ni ya pili. Umeona? Ambayo ni hii hapa. Umeona? Kama unavyoona hii ni sebule ya pili hapa. Hiki hapa ni chumba ambacho ni cha pili. Umeona chumba cha pili hichi kikubwa kabisa. Chumba cha pili kikubwa. Na hiki hapa ni chumba cha tatu. Chumba cha tatu pia ni kikubwa. Umeona? Ambacho ni self. Self hii hapa. Self ni kubwa kabisa kama unavyoona. Na hapa nakupeleka chumba cha nne. Chumba cha nne ambacho ni hichi hapa, ambacho pia ni self ile pale. Chumba ni kikubwa. Unaona mazingira mazuri. Nyumba ni mpya kama nilivyokueleza. Nyumba ni hii, nyumba ni nzuri sana. Unaona? Na hiki ni chumba kingine cha tano. Unaona? Juu kuna vyumba vinne, vitatu ni master, vitatu master, kimoja ni single na choo cha public. Umeona hiki hapa naingia chumba cha nne ambacho pia ni kikubwa kabisa kama unavyoona.
Na hapa nimeingia chumba cha nne ambacho ni kikubwa. Nyumba ni kubwa sana na nyumba ina nafasi na full IC kama unavyoona, mazingira ni mazuri kabisa, majirani wapo vizuri. Hichi hapa ni choo cha public.
Hiyo tumefungwa hiyo. Hiyo ni master kubwa.
Hii ni master kubwa, na maana
Sita.
ina vyumba sita ambavyo vitano ni master, ina public, ina jiko, lakini pia ina servants quarter ya vyumba viwili ambavyo vya nje, na ukubwa wa eneo ni square mita 1000. Umiliki ni hati ya wizara na bei yake tajiri ni milioni 650. Unajipatia hii nyumba ambayo imekamilika, ambayo haihitaji kufanya marekebisho yoyote. Naona kama unavyoona, na hapa na kutoa nje ili uweze kujionea mazingira ya mbele. Unaona? Hapa nimetoka tena mazingira ya nje. Kwa hiyo hapa nakupeleka upande wa mbele wa hii nyumba ambayo ndio kuna geti. Unaona mazingira ndo haya. Kama unavyoona. Unaona mjengo uwe neighborhood ya ukweli kabisa, mtaa mmoja mzuri sana. Unaona mazingira ndo kama hivi unavyoona. Hii ni Kigamboni Kibada. Unaona mazingira ya hii nyumba ndo haya. Ukifika hapa kuna step za kushuka. Nyumba yetu ndo hii kama unavyoiona. Unaona hii ni Kigamboni Kibada. Na hapa nakutoa mazingira ya nje ili uweze kujionea mitaa. Unaona mazingira ya nje, mtaa ndo upo hivi. Unaona geti ndo hili hapa. Unaona